Habarini za saizi tena Golden Traders, karibu tena kwenye chaneli yangu ya Sna Golden. Na kama kawaida, kama huja subscribe basi uta subscribe, uta like, uta comment, na pia usisite kuniambia chochote kile ambacho ulihitaji ukifahamu zaidi kuhusiana na Binance ili tuweze kwenda sawa. Sawa, kipindi kilichopita tuliishia sehemu ambapo ni namna gani tunaweza tukadeposit katika akaunti yetu ya Binance. Sawa, kwa leo nitaelezea kitu kingine kipya, namna gani tutatoa pesa zetu katika akaunti yetu ya Binance, either tulizo trade tuka earn au either pesa zetu ambazo tumedeposit kwa ajili ya spot trading na kadhalika katika akaunti yetu ya Binance au ku hold coin na kadhalika. Sawa. Na njia ni zile zile. Tutarudi pale pale juu kabisa mwanzo, kuna sehemu pameandikwa deposit. Tutabonyeza hii deposit, na baada ya kubonyeza deposit, kama vile vile mwanzo, tutaenda sehemu palipoandikwa P2P trading, kwa sababu tunahitaji tupate pesa ya kawaida, hatuhitaji tupate crypto. Sawa, tutabonyeza P2P trading. Baada ya hapo, hapa mwanzo kabisa juu palipoandikwa T-shilling nilikuwa tayari nimesha set, ila mara nyingi ukikuta hapa hajaji set utachagua currency yako ambayo ni ya T-shilling ya Kitanzania kama wewe ni Mtanzania. Basi pesa ya Kitanzania kwa Binance inasomeka kama TZS. Kwa tutabonyeza TZS, tutachagua TZS. Tukishachagua TZS, kama nilivyozungumzia mwanzo, hii ni sehemu ambayo kila mmoja inabidi awe makini sana na ni sehemu ambayo ni muhimu sana. Tuna buy tukiwa tunataka kufanya deposit katika akaunti yetu ya Binance. Tuna sell tukiwa tuna withdraw katika akaunti ya Binance. Sawa, kwa sababu leo naelezea namna gani tunavyoweza kuzitoa pesa katika akaunti ya Binance, yaani ku withdraw, tutabonyeza upande wa sell. Ukiangalia hapa juu, chini ya Express na P2P kuna sehemu pameandikwa buy na sell. Sisi tutaenda kwenye sell. Sawa, itakuja itatuleta katika eneo hili. Kuna kitu nilizungumzia mwanzoni kabisa kwamba katika hawa mawakala ambao Binance wanafanya nao kazi, kwa sababu tumeshachagua T-shilling, watatokea mawakala wa Kitanzania. Sasa kupitia hawa mawakala kuna ambao wameshakuwa verified na kuna ambao hawajawa verified. Sawa. Na kuna ambao wanauza pesa kwa bei ya chini na kuna ambao wanauza pesa kwa bei ya juu. Sawa, tukiwa tuna buy, kwa mfano tukiwa tuna buy hapa, tunachagua yule wakala ambaye anauza pesa kwa bei ya chini. Sawa, kwa mfano tukimwangalia huyu wa kwanza kabisa hapa, yeye anauza dola moja kwa shilingi 2710, lakini anaanzia limiti yake shilingi 100,000. Huyu anaitwa Pesa Cash. Sawa, lakini tukishuka chini kidogo tunaona huyu wa pili, yeye anauza Ipini 2023 PAP 2. Yeye anauza dola moja kwa shilingi 2712.50. Sawa, lakini anaanzia kuuza kuanzia shilingi 6900. Sawa. Ila tukumbuke pia ni muhimu zaidi kutumia hawa waliokuwa verified na Binance ambao wana kitiki hapa, kitiki cha njano. Nadhani hao ndio nadhani kwamba wanaweza wakawa, kwa sababu wamekuwa verified na Binance, basi wao ni rahisi kutokupoteza. Kama tunavyojua kwenye mitandao ya kijamii matapeli ni wengi sana. Sawa, basi hapa nahitaji kutoa pesa zangu katika Binance, nitabonyeza sell. Nikija kwenye sell sasa, kwa sababu tunahitaji kufanya withdraw, inabidi tuangalie yule ambayo tukimuuzia dola moja atainunua kwa bei ya juu, sio bei ya chini tena. Na pia huyo ambaye atainunua kwa bei ya juu, akaunti yake imekuwa verified na yupo online. Utajuaje kama wakala yupo online au hayupo? Ukiangalia kwa mfano huyu Mabala 2010, upande wa kushoto hapa kwenye HKM cha kusoma profile yake kuna kidude fulani cha kijani kama kinukta cha kijani, kwamba huyu Mabala sasa hivi yuko online. Hata nikifanya transaction sasa hivi ni rahisi kupokea miamala yangu, na pia yuko verified.
Ipini 2023 PAP 2 ya yuko online, na pia ukiangalia una uwezo wa kupokea miamala yako kwa wakati, ila tunashauri hawa waliokuwa verified na Binance, ila sio mbaya hata kutumia hawa ambao hawakuwa verified, lakini jua kabisa kwamba ukitumia ambaye hayuko verified na akakutapeli pesa yako, yani kwamba nikafanya withdraw na sijaipata, una uwezo wa kumripoti na akafungiwa na Binance, kwa sababu haya ni masuala ya kifedha. Kwa hiyo Binance wenyewe wako makini zaidi katika eneo hili la kifedha. Sawa, tunataka tufanye withdraw sasa. Nimeshakuja kwenye sell. Let's say nitachagua kwa mfano, natolea tu mfano, nitamchagua Mabala. Mabala yeye dola moja anauza ananunua kwa shilingi 2701 na senti 60. Sawa, mimi nitamuuzia huyu Mabala dola yangu, ila anaanza kuuza kuanzia shilingi 6900. Sasa ikikuleta eneo hili buy fiat, buy crypto, kwa sababu mimi sitaki kununua cryptocurrency, nataka ninunue pesa ya kawaida, nitakuja kwenye fiat hapa, nitachagua upande wa fiat. Sawa, nikishakuja upande wa fiat nitaandika nahitaji kutoa shilingi ngapi. Let's say nahitaji kutoa shilingi 6900 kama limiti yake inavyosema. Au let's say nahitaji kutoa shilingi 9000. Hapa inaniambia insufficient fund, please add fund to your wallet, kwa sababu sijazihamisha pesa zangu kuzileta katika wallet yangu sasa hii ya funding wallet. Sawa, nitarudi nyuma, nitarudi hapa kwenye wallet hapa. Ili tukumbuke kabla ya kuanza ku withdraw inabidi pesa zetu, ukiangalia hapa juu kuna sehemu pameandikwa overview, future, spot, funding na earn. Ili tuweze ku withdraw, cha kwanza kabisa lazima pesa zetu ziwe katika funding wallet. Ukiangalia hizi 5.82 dola zangu zipo katika future trading, kwa sababu nilikuwa nafanya future trading muda mfupi hapa uliopita. Hazipo kwenye spot. Nikibonyeza spot hapa juu hazipo kwenye spot. Na kwenye funding wallet pia sina amount, ni 00. Kwa hiyo nitazileta hapa, na namna ya kuzileta hapa tutarudi hapa kwenye future, tutabonyeza transfer. Ikija katika upande wa transfer, hapa juu nitabadilisha from, nitaweka from cross margin, no. Tarudi hapa, hapa nitabadilisha kwanza, nitabonyeza hivi vimishale viwili vya mwisho ili kuonyesha from wapi kwenda wapi. Itanibadilishia cha juu itakaa from USDS and future, chini spot. Kwa hiyo kwenye spot hapa nitabadilisha, nitaweka funding. Baada ya kuweka funding, USDT, hizi pesa zangu ziko katika wallet ya USDT, Tether ya USDT, tukumbuke hilo pia. Sawa, kama zipo katika Tether ya USDT, mimi nitabonyeza maximum. Nikishabonyeza maximum, nikiconfirm hapa chini, pesa zangu zote zitaenda kwenye funding wallet. Huo ni mfano tu nimetolea. Baada ya hapo sasa pesa zimeshakuwa kwenye funding wallet, nakuja nabonyeza deposit P2P kama kawaida. Kwa sababu nahitaji ku withdraw, nita sell. Nitamchagua wakala ambaye nimempitisha mimi mwenyewe kwa matakwa yangu mimi mwenyewe. Sawa, let's say tutumie Mabala huyu 20, 20, 2010. Nitabonyeza sell. Baada ya hapo nitarudisha kwenye fiat. Nitaandika pesa zangu into T shilling, kiasi gani nahitaji kutoa. Baada ya hapo, hapa chini kuna sehemu pameandikwa payment method. Nahitaji hizi pesa waniletee katika upande gani? Sawa, let's say mimi natumia M-Pesa. Nitabonyeza hapa, nitaselect M-Pesa. Sawa, wataniambia enter full name, nitaandika hapa juu majina yangu.
Hapa chini nitaandika namba yangu ya M-Pesa ya kupokelea pesa. Na baada ya hapo nita sell. Baada ya kusell sasa hapa mbele ndo kuna kamtihani kadogo. Ukisha sell kwa chini hapa utaona kuna sehemu anakuambia hakiki kama umeshapokea pesa yako, au atakwambia uhakiki kama tayari umeshapokea pesa. Usihakiki kama huyu Mabala hajakutumia pesa yako na ukaona muamala wako katika meseji ya kawaida. Huo ni mtihani ambao watu wengi sana huwa wanashindwa na wanahisi wametapeliwa. Huku unatakiwa ufuate maelekezo hatua moja baada ya nyingine, kwa sababu ukihakiki umeshapokea pesa na Mabala hajakutumia hiyo pesa, Mabala ana uwezo wa kuhold hizo funds zako na asikutumie, kwa sababu wewe tayari umeshawahakikishia Binance kwamba tayari umeshalipwa. Tupo pamoja? Hiyo nitakuja kuionyesha mbele wakati nafanya withdraw ya amount. Kwa hiyo usihakiki. Ukihakiki ni kosa. Hautakiwi kuhakiki mpaka utakapopokea pesa zako moja kwa moja katika akaunti yako, either M-Pesa, Tigopesa, Airtel Money, katika simu yako ya mkononi. Baada ya kuhakiki kwamba tayari umeshapokea pesa, basi Binance ndipo ataachia hizi cryptocurrency zako, zitaenda kwa wakala ambaye wewe hapo umemuuzia hizi funds zako, basi zitatoka katika akaunti yako zitaenda kwa yule wakala muhusika. Na kwa kusema haya machache, kuna kitu kimoja muhimu sana ambacho nilikuwa nahitaji kukizungumzia pia kwa leo. Kikubwa zaidi ni kwamba kuhusiana na sarafu za mtandaoni au kuuza sarafu za mtandaoni ni rahisi sana kupoteza. Kwa hivyo kama haupo tayari kupoteza pesa zako, ni vyema ukaacha kabisa kutrade either forex, Binance na kadhalika, kwa sababu ni rahisi kupoteza na ni rahisi kupata. Sasa kwa kusema haya machache, au kwa kuendelea na vipindi vijavyo, kwa wale ambao hawakusubscribe katika channel yangu, basi watasubscribe, watalike na watacomment. Comment kile chochote ambacho unachojisikia kuhusiana na Binance, ambacho unahitaji kufahamu kuhusiana na Binance, basi tutaeleweshana tu, kwa sababu mimi mwenyewe sio mwalimu. Nazungumza vile ninavyovifahamu kuhusiana na Binance, na mimi sio mshauri wa kifedha. Kwa hivyo sishauri mtu yoyote kuhusiana na masuala ya kifedha. Sawa, nipo hapa kuelezea tu namna gani Binance inavyofanya kazi. Na yule ambaye atahitaji kujiunga na Binance ni muhimu akafanya research kabla hajajiunga na Binance. Link ya kujiunga na Binance nimeiweka hapa chini katika description. Na pia nina link zangu hapa kwa wale ambao wanaweza wakaja WhatsApp, wakaja Instagram. Unaweza ukani DM Instagram, nitakujibu tu vizuri na nitakuelekeza, na ni bure. Simchaji mtu pesa wala sipo hapa kwa ajili ya kumchaji mtu yoyote masuala ya kifedha au kufanya biashara, hapana. Binance utajiunga mwenyewe, fanya research zako mwenyewe. Umeridhika na research zako, umeona kwamba ni kitu kinachokufaa, basi utajiunga mwenyewe. Ila niko hapa kutoa elimu juu ya kuhusiana na Binance. Kuwa makini sana unapotrade kwa sababu ni rahisi kupoteza. Usikope pesa ya mtu kwa ajili ya kuja kufanya trading, au usikope pesa ya mtu ukaje huku ukajua kwamba utafanikiwa. Hapana. Kufanikiwa au kutokufanikiwa ni rahisi sana katika Binance. Cha umuhimu ni uwe na elimu ya kutosha juu ya kitu ambacho unakifanya katika upande wa Binance. Maana trades zipo nyingi kama nilivyosema, ukibonyeza kwenye more, ukishuka chini hapo utakutana na trades nyingi sana. Unaweza ukatumia pesa yako kwa ajili ya kuconvert na ukapata pesa. Unaweza ukafanya spot trading kwa kuhold coin na ukapata pesa. Unaweza ukafanya margin ukapata pesa. Unaweza ukatrade future na ukapata pesa. Unaweza ukafanya P2P, peer to peer na ukapata pesa. Future grid nayo na ikakupatia pesa, spot grid na kadhalika. Zote hizi hapa ni trade. Nitaelezea moja baada ya nyingine, nahitaji wote mzifahamu, ili kwa yule ambaye anaona hii ni rahisi kwake, ambaye atakuwa na uwezo wa kutrade, akawa amefanya research ya kutosha na akajiridhisha, basi anaweza akaendelea.
Asanteni sana na naomba niwatakie siku njema, ila kwa wale ambao hawaja subscribe basi unaweza ukaendelea kusubscribe katika channel yangu ya Sna Golden, kulike na kucomment ili hali tuendelee kuwa pamoja kwa video zinazofuata. Maana vitu vingi sana nitaelezea kuhusiana na candlestick, sawa bana. Nitaelezea kuhusiana na kila kitu kinachohusiana na trading. Kwa hiyo naomba tuendelee kuwa pamoja na asanteni sana.